Vipi?
Mambo poa mwanangu.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana, jezi ni kali sana, unyama mwingi mno. Tunawashukuru sana GSM kwa kutuletea jezi kali wana Yanga. Tunashukuru sana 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 sana, unyama sana. Na tunaamini tutatoboa kimataifa. Kwa hizi jezi hata tunaamini tunatoboa kimataifa.
Kitu gani hasa umekipenda kwenye jezi mpya?
Cha kwanza ubunifu. Ubunifu. Zipo kila jezi wanapotoa wanakuwa wanatoa jezi tofauti tofauti, sio jezi zinafanana. Umeona kama ukiangalia hii jezi na ile na ile zipo tofauti kabisa. Kwa hiyo kimenivutia utofauti wa jezi na pia ubunifu wake ni mzuri sana, unavutia.
Kwa material hapo unaamini kwanza itadumu sana hii.
Material yake kwanza ukiangalia hata nembo sio nembo za kibabaishaji bwana.
Kabisa. Bwana poa, hongera sana, tunawategemea pamoja.
Asante sana bwana.
Vipi?
Shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi.
Shabiki wa Yanga.
Shabiki kindakindaki na mwanachama wa Yanga.
Bwana, unajisikiaje kupokea uzi mpya huu?
Mwanangu, huu uzi huu ni kama vile posa unaenda kumtolea binti. Kwa hiyo ni unyama sana, unyama mwingi. Yaani salute kwa Yanga, salute kwa Sheria Ngowi, salute kwa GSM, salute kwa Engineer Hersi.
Wamewapa kitu kilicho bora.
Kitu kilicho bora, kila kitu quality, material yako bora sana.
Unategemea nini sasa kwa timu na benchi zima la ufundi baada ya kupewa na kupata jezi kabisa, wanakwenda kwenye michuano ya kimataifa sasa?
Kwa jezi hii nikwambie tu ndugu yangu, tunaiona fainali mapema sana, tunaiona fainali. Tunajiandaa kulipokea kombe la Confederation hapa.
Pamoja sana.
Ya bahati.